Vikao vya bunge vimeendelea huko jijini Dodoma na wabunge wengi wamekuwa wakitoa hoja zao na kutoa taarifa zao kuhusiana na mijadala tofauti tofauti ambayo imekuwa ikiendeshwa hapo bungeni, na miongoni mwa wachangiaji wa hoja hizo ni mbunge Msukuma ambaye yeye ameibuka na kupinga vikali baadhi ya hoja na kusema kwamba zimekuwa zikiletwa hapo bungeni, lakini pia amekuwa akitoa maoni yao, lakini hakuna ambacho kinafanyiwa kazi, na akashauri pia kama vitu hivi haviwezi kufanyiwa kazi basi ni bora sana vipeleka bungeni, na mengine mengi ambayo amesema na kulalamikia upande wa serikali na upande wa watumishi kwa ujumla. Msikize alichokizungumza hapa mbunge Msukuma kutokea jijini Dodoma mapema siku ya leo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nizipongeze sana kamati hizi zote tatu. Na kiukweli hizi kamati tatu ni kamati ambazo zimepewa watu wanaojielewa. Niwapongeze sana. Ni kamati ambazo kwa kweli sisi kama bunge tunatakiwa kuwapa maua yenu. Kwanza unaenda kuwahoji watu wengine wana nyota, wanakuja na nyota na walinzi. Lakini mmefanya kazi yenu vizuri, mmeleta taarifa ili na sisi tuweze kuchakata. Lakini la pili, mwenyekiti, mimi leo ni mwaka wa saba, CAG yangu ya saba hii. Kwa kweli tufike mahala tuoneane huruma. Niliwahi kusema humu ndani, kama bunge tunaletewa hizi taarifa kwa ajili ya kuzungumza na kwenda nyumbani, ni bora mkabadilisha utaratibu mkamalizana huko nje kwa nje. Kwa sababu mimi najiuliza, tunazungumza kila siku kitu kile kile. Nataka nizungumze kitu kinaitwa Kadiko. Huyu Kadiko ni nani kwanza? Mimi nataka kujua nyuma yake kuna nani. So mimi kabla sijawa mbunge, kina Zitto Kabwe wanakaa pale wanazungumzaga Kadiko. Mpaka leo Kadiko yule yule tunahangaika kila CAG. Ni nani yuko nyuma yake? Au na yenyewe ni Chalinze ile? Eh? Au na yenyewe ni ile Chalinze ilikuwa ina haina mwenyewe nyuma yake? Kwa sababu najiuliza kila mwaka tunazungumza kitu kimoja kile kile. Nakumbuka rafiki yangu Mbarawa mwaka jana Songe alichangia pale, mheshimiwa mbunge wa Itilima, ukasimama hapa kwenye kuhitimisha ukasema unairudisha TAA. Sasa bado tena Kadiko amekuja humu ndani. Na bado mwaka jana tumeona tena mwezi wa ngapi amesaini tena mkataba na Waarabu kuchukua airport ya Arusha. Sasa mnatuchonganisha tu na watu, maana watu ni hawa hawa tunakutana mitaani. Kwa kweli kama hatuwezi kuwa na meno bunge ya kutoa maamuzi na serikali ikafanyia kazi, hatuna sababu ya kuleta humu ndani. Mnakuja kututafutia uadui tu. Unamzungumza IGP, unamzungumza jenerali, halafu unakutana naye huko. Sisi ni binadamu, ukikosea kadogo tutamaliziwa hasira. Tuchukue maamuzi. Kama tunamzungumza mtu tunafikia maamuzi, mmeambiwa ni mwizi, mmehakikisha ni mwizi, chukueni hatua. Lakini mkileta humu, kwa kweli tunafika mahala sasa tutakuwa tunanyamaza, mkose wachangiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumza kuhusu IPTL. Hii IPTL toka Ole Sende Kamili alikuwa role model wangu, namwangalia anahangaika kina Kafulila, mpaka leo tena watu wakasema hela ya mboga zikalipwa hela. Leo tena na sisi kizazi chetu tena ameibuka humu tena anataka kulipwa. Ni dili gani hizi jamani? Hata najiuliza hizi hela mnazipeleka wapi? Kwa sababu ni hela nyingi mno zinatajwa kuibiwa. Mbona kwenye mabenki mzungukoni hazimo? Niamini sasa kwamba mnazihamisha kweli kwenda nje au? Yaani ni material ni hela. Alafu mimi najiuliza waheshimiwa wabunge, ukienda sehemu nyingi sasa hivi naangalia hata ukiingia kwenye maduka tusuti tumepanda kweli bei, ukigusa 1,200,000 anakuja mwingine ananunua hata tano na kamoka kazuri na Kiingereza kingi, kumbe wezi. Ukimkuta ofisini mtu ameuramba vizuri amechongora, kumbe mtu mwizi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe kama tuna uwezo wa kutoa maamuzi kuisaidia serikali, kiukweli taifa hili linaibiwa hela nyingi sana. Ukijumlisha hizi hela tu zilizotajwa na CAG, sio hela ndogo kwenye miradi ya maendeleo kama ingepelekwa. Sasa nadhani tuna maamuzi kabisa kama bunge, sheria inaturuhusu kuchukua maamuzi kuielekeza serikali, na msipotusikiliza basi tuchukue maamuzi kwenu wenzetu ambao tumewatuma, mmechaguliwa kwenda kutuwakilisha huko kwenye serikali. Kwa kweli pesa zinaibiwa mno. Yaani unafika mahala, mimi elimu yangu ni ndogo, najiuliza hivi definition ya shule ni wizi au ni kitu gani? Maana mnatusumbua wezi wasomi.
Ukikutana naye supermarket amejaza machupa ya pombe ya gharama, anakwambia how much, hurry up, hurry up, give me bill. Kumbe hela zetu hizo hizo. Yaani mimi najiuliza jamani, Utafika mahala tutakata tamaa hata kusomesha watoto. Kama definition ya elimu ni wizi, bora tukafundisha watoto wetu wajitegemee kwa kulima. Namna hii hatuwezi kufika, lazima tufike mahala tuhurumie taifa, kwa sababu hebu mwangalieni rais anavyohangaika. Kila siku tunaona mama watu anahangaika na hela zinakuja. Na nyinyi mawaziri, unajua ukiuliza mbunge humu ndani, hakuna mbunge hawaripotii wizi kwenye halmashauri zetu. Nimemsikiliza Simbachawene, tunawaambia kila siku, mnaandika kwenye vidari, kama unanisikiliza ukitoka unakachana ka karatasi unakaacha hapo hapo. Sasa matokeo yako unakuja kutuambia tunawaeleza kila siku wizi wote unaofanyika kwenye halmashauri. Mchakato unaanza TAKUKURU, timu uchunguzi, mwaka unaisha CAG tumepigwa bilioni 6. Nimezungumza huku, mimi nilikuwa na mkurugenzi wangu mpaka nimelia toka waziri akiwa Bashungwa. Nimemsema hadharani na document, chukua mwizi huyu. Katolewa kwangu kapelekwa Misenyi. Katoka Ilemela kapiga 11 kwenye laki. Katolewa Ilemela kaletwa kwangu kapiga bilioni 3. Katoka kwangu yuko Misenyi, mwakani tunaye laki tena. Sasa haya mambo gani? Safari tunyamaze tuachie. Yaani definition ya shule, mimi nataka mniambie nyewe wasomi. Definition ya shule mnafundishwa kutusaidia ambao hatukupata elimu au kutuibia. Manake tunajiuliza kitu kidogo. Wafanyabiashara ukikosea tu kakosa kadogo. TRA hao. Sasa ukikosea kidogo TRA hao, funga akaunti, chukua hela. Nyinyi mnaotuibia matrilioni, kwa nini mko nje? Kwa nini mko nje? Na mimi sitaki kwenda hata mbali kusema kunyonga, kwa sababu kunyonga hatutajua kwa Mungu anapata adhabu gani, anaweza kusamehewa. Tufungue gereza, tuna mashamba makubwa ya narco. Fungua gereza, peleka gereza la kilimo, walime mpaka warudishe zile bili. Tunahitaji kuwa na nguvu kazi. Sasa mwizi akijiuliza nikiiba nikikamatwa kulima, nadhani watu watanyoka. Lakini kwa design mzee, tunapigana taarifa, huyu akizungumza taarifa, taarifa, tuogope kusema watu? Hapana. Kwa kweli tumepigwa vya kutosha sisi kama bunge na Watanzania. Mkiangalia toka jana wanavyolisema bunge letu ni bunge la kiwango, lazima tutoke na kitu humu. Sasa unaweza ukapima tu, nawashukuru sana mawaziri, lakini mtanisamehe. Unaweza ukapima katika kipindi ambacho wabunge wanataka kulieleza taifa, ni kipindi hiki ambacho tunazungumza taarifa ya CAG. Mawaziri hawapo, wako 1 2 3, wengine wako huko kantini, wako wapi? Hakuna userious. Kaeni hapa msikilize ili mjue tunachokisema humu. Na nimwombe hata waziri mkuu na mheshimiwa rais, futa safari zote mpaka hii taarifa ikamilike, watu wajadili, wanatusikiliza hapo, kwa sababu matatizo yetu tunaeleza kila siku diary, halafu ukitoka kantini mtu ameshasahau.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Umeanza
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba
Mheshimiwa Joseph Msukuma, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi Utawala Bora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonekana mawaziri hatupo, naomba mawaziri tusimame ili tuonekane.
Mheshimiwa Msukuma, endelea na mchango wako.
Na mheshimu Simbachawene, tuangalie mawaziri na manaibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajiuliza kwa hesabu ya kawaida, taarifa inasema tuna wafungwa 3,100 wamemaliza muda wao wanakula. Ukisoma humu ni wafungwa wa nchi za nje. Sasa bilioni 5 kwa mwaka ukipiga tu hesabu, kwa nini tusitoe hata Dreamliner tukawarudisha Ethiopia kwao? Kwa nini tunaendelea kuwalisha? Na kwa nini wale bure? Kwa nini tusifungue magereza ya kilimo tukawaweka huko tukapata nguvu kazi? Kwa nini watu wanakaa huna kazi nao, hukumu yao imeshaisha, hampati, hamuogopi hata dhambi kwa Mungu? Mnaweka watu magereza. Chukueni ndege, kama tunatoa ndege kupeleka timu ya mpira, kwa nini tusitoe ndege ikapeleka wakimbizi kwenye nchi zao? La mwisho mwenyekiti, Tan Oil. Mimi nilikuwa mjumbe, nivumilie dakika moja, nilikuwa mjumbe wa kamati ya nishati, mwenyekiti wangu Kitandula. Nilikataa hiki kitu kutoa hela kuwapa Tan Oil, nikamwambia zinaenda hizi hela, zinaenda kabisa hizi hela. Leo tunazungumza shoti ya bilioni 7. Haki ya Mungu tu. Serikali msikubali kuanza kufanya biashara, mmeferi. Tumewapa mradi wa mabasi ya mwendokasi, barabara ya kwenu, magari ya bure leo yanatembea mane kutoka gari 300, bado mnajenga mwendokasi.
Ukiangalia kwenye projector pale akwambia barabara ya Mbagala itakuwa, unawekewa wazungu wanakimbizana kupanda gari, kumbe wezi watu. Wewe mabasi unaweka DG bodi, si mchakato, gari imedondosha boriti, unaambia mchakato wa kusaini yuko Dodoma, mabasi yote yameisha, bado mnaenda kufanya kazi.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
Nikuombe mwenyekiti, waheshimiwa wabunge, serikali kwenye swala la biashara, acheni, tuacheni sisi watoto wa kitaa.
Asante sana Mheshimiwa.
Nashukuru sana.